Watu 7 wamefariki kutokana na malaria katika kaunti ya Baringo kufikia sasa. Hali ya usalama na barabara mbovu zinasalia kuwa vizuizi vikuu katika kupambana na mkurupuko wa ugonjwa huo katika kaunti hiyo.
Ni bendeji iliyofungwa mkononi kushikilia sindano iliyotumika kumtia dawa mwilini. Mtoto huyu anaonekana kuwa amepata afueni kutokana na vishughuli vyake, hali yake ikiwa bora zaidi kuliko watoto na watu wazima kando yake wanaoaminika kuugua malaria.
These patients were basically presenting with symptoms of fever, there were joint pains, malaise, lack of appetite, there was diarrhea, and some were even reporting with yellowness of the eyes, what we medically refer to as jaundice.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka idara ya afya kaunti ya Baringo, hali ya anga ndiyo sababu ya mkurupuko huo wa malaria, kwani hivi sasa wanashuhudia kipindi cha mvua ambayo siyo kawaida katika eneo hilo, kando na changamoto nyingine.
Most of the children have not been immunized because of your lack of maybe understanding the importance of immunization.
Eneo la Akoret hata hivyo halina hospitali iliyo karibu ikiwa katika eneo la Kapedo ambapo hali ya usalama imezidi kuwa tabu. Hilo limewalazimu wagonjwa kusafiri kilomita zaidi ya 100 kando na walivyotarajia hadi eneo la Chemolingot.
Hizo hospitali hapo umejenga hapo mwaka ile imepita, lakini saa hii bado kujenga.
We awarded the contract actually last year, and the contractor should be able to resume back because there was some still few documentation they are not cleared, so the facility will be cleared in 6 months' time.
Kwa idara ya afya kaunti ya Baringo, hali inayoshuhudiwa sasa sio mbaya kama ilivyokuwa mwaka wa 2017. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.